Airport leo mpaka sasa anapita mtu anapekuliwa kwa mikono, mizigo inapekuliwa kwa mikono wakati mashine zipo. Tunaliweza.
Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah alitoa kemeo hilo alipofanya ziara fupi kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Kisauni na kutoridhika na uwepo wa baadhi ya mashine zisizofanya kazi wakati serikali imeshajipanga kuona uwanja huo unatoa huduma za kimataifa.
Manake kama anakuja mtu tunampekua kwa mkono, kila kitu hakifanyi kazi, alafu na sisi tunajisifu tuko kwenye ndege huko tunakwenda international airport, ndo hii na DG ndo wewe eh? Haipendezi kabisa. Tuondoke, tunakuja kwenye serikali ambayo ni result based government. Hayo mambo hayo ya zamani DG hayo hatutaki tena, yameisha. Hii hali si nzuri.
Alieleza kuwa viongozi na watendaji wanapaswa kuandaa mbinu na mfumo utakaosaidia serikali iongeze vianzio vyake vya mapato vitakavyoonekana na kuridhiwa moja kwa moja na wananchi.
DG, tunahitaji mapato airport yaongezeke. Tumesikia hotuba ya Mheshimiwa Rais, hakuridhishwa na maendelezo ya bandari na airport hii. Ndio airport hii, airport iliyotajwa ndo hii, na wewe ndo DG. Sasa akisema rais hakuridhika na maendeleo ya airport, itakuwa karidhika na DG? Kazi kwako. Nachosema kasimamie haya mapato ya serikali yaendelee. Mikataba yote ambayo haina maslahi na serikali iangalieni vyema. Mikataba yote ambayo haina maslahi na serikali iangalieni vyema. Hatutamtizama mtu usoni. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Hemed ameutaka uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kuhakikisha haki za kila mfanyakazi zinapatikana ili kuondosha au kupunguza matatizo yanayoyakumba baadhi yao.
Haki za wafanyakazi zisimamiwe. Hili Mheshimiwa Rais amelisema sana. Wapo wafanyakazi wamefukuzwa kazi hapa, wamerejeshwa na mahakama. Meambiwa hivyo. Kaeni mfuate sheria zinavyoelekeza, msipingane na sheria, baadaye mkaitia serikali matatizo.
Naye kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar, ndugu Saidi Idi Ndombogani amesema wafanyakazi wanaosimamia mashine hizo hupatiwa leseni baada ya kumaliza mafunzo ya jinsi ya kuzihudumia mashine hizo. Hata hivyo, mkurugenzi Saidi Idi alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba kitengo hicho bado kimekuwa kikikabiliwa na bajeti ndogo inayoshindwa kukidhi mahitaji halisi ya uendeshaji. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.